Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Yaani ile mvua iliyokuwa inanyesha, mimi mwenyewe nilishangaa kuna maji yanaingia tu kwenye dishi, lakini dishi lile lilivyojaa, yule bwana akaniambia angalia kwenye dishi. Mimi nikaiona sura ya Kontinata vile vile alivyo ndani ya dishi. Yule mganga akaniambia umemuona huyo? Nikamwambia nimemuona. Umemuona huyo? Nikamwambia nimemuona. Umemuona huyo? Nikamwambia nimemuona. Akasema huyu alikuwa sio binadamu, huyu alikuwa ni jini. Kwa hiyo wewe ulikuwa uko na jini. Kwa hiyo nitafanyaje? Akasema huyu kashakukataa, hayuko na wewe tena. Kwa hiyo usimchokoze wala usifanye kitu chochote, yanaweza akakukuta makubwa. Kwa hiyo kama kipindi kinachosema sintasahau au laiti ningelijua, basi na mimi laiti ningelijua, zile pesa nilizokuwa napata ningezifanyia kitu cha maana, ingalau hata watoto wangu waje waone nilifanyia nini, lakini jinsi nilivyozifanya kwa kweli sitasahau.
Mdau wangu wa nguvu, kipindi chetu kinaishia hapa. Hichi kipindi kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Tulikuwepo na Mashaka na tuelezea habari hizi, na tulifunga safari kutoka Sinza moja kwa moja paka Gongo la Mboto na kumtafuta Mashaka ambaye yeye sasa hivi ni fundi sofa. Na je, kama watu wanakuhitaji kutengeneza masofa, je, unapatikana kwa namba gani?
Napatikana kwa namba ya 0712 80 88 83.
Narudia tena.
0712 80 88 83.
Je, unawaambia nini Watanzania ama wakusaidie kipi Watanzania kwa sasa hivi baada ile kudondoka na ulikuwa unashika hela, sasa hivi una kitu na unasema katika kipindi hichi laiti kama ningejua, ulitaka kuwaambia kwamba wanapopewa maagizo na waganga wao kwamba wasisahau hata mara moja, maana kinaweza kukuwakuta kitu kama kilichokukuta wewe. Je, unataka wakusaidie nini kwa sasa hivi?
Yaani kwanza nachowaomba iwe watu wa dini, iwe sio watu wa dini, yani kitu kinachoitwa ahadi, ukiahidi au ukitoa ahadi kwamba unataka kufanya kitu fulani kwa mtu yoyote, tekeleza ile ahadi. Ukweli ni kwamba ahadi ni kitu kibaya sana sana. Mimi nimeshindwa kununua suti tu, na nilikuwa na hela za kununua zaidi ya masuti, lakini suti moja tu imenishinda. Sasa je, ningeambiwa nunua gari, sijui ingekuwaje.
Aisee, tunafunga kipindi chetu. Saluti sana kwenu nyinyi marafiki zangu wa Kongo, Kongo Brazzaville na Kongo ya Kinshasa, marafiki zangu wa New Uvira na marafiki zangu wa Namanga na marafiki zangu wa Mwanza, marafiki zangu wa Mbeya, marafiki zangu wa mikoa yote ile ya Tanzania. Je, kama wewe unamtakia nini ama mke wako unamwambia nini?
Mimi nashukuru kwa sasa hivi nina mke wangu na watoto. Nashukuru mke wangu ananiheshimu sana, pamoja na matatizo ya hapa na pale ya kibinadamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, lakini kwa hayo ambayo yamepita sitakuja niyasahau, sababu kusema kweli, na sidhani kama hii habari ya pale Mombasa mpaka hapa maeneo ya magereza hapa kwenye kilima cha magereza hichi, wengi naamini wamekumbana nayo, lakini hawasemi, ni siri yao, hawasemi, lakini naamini wengi amewatokea. Niwaambie tu Watanzania, mimi nashukuru Mungu mpaka hapa nilipo, nashukuru Mungu.
Ina maana anamaanisha kwamba Mombasa Konsolata bado yupo. Nikisema Konsolata ni jini ama ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilika. Konsolata ni mtu ambaye anaweza kusababisha lolote lile, anaweza kasababisha ukawa tajiri ama ukawa maskini. Saruti sana kwenu nyinyi, na namtakia sana saruti mama yangu Samia Suluhu Hassan pamoja na bunge lake tukufu pamoja na mawaziri pia. Chao.
Laiti kama ningejua.
Ama laiti ningejua.